Kubarikiwa kifedha. Kubarikiwa nini? Kifedha. Tunaenda kubarikiwa kifedha. Ndani ya mwezi huu ni mwezi wa kupokea fedha na kazi. Lazima tukubali kwenda kubarikiwa, lakini unapoenda kubarikiwa lazima kuna vigezo uwe navyo ili ufanyeje ubarikiwe. Amen. Tukifungua katika kitabu cha Mwanzo 23 mstari wa pili, naomba nisomee kitabu cha Mwanzo 23 mstari wa pili. Amen. Ili tukabarikiwe. 23 Mwanzo mstari wa pili, ili tuone kubarikiwa kifedha. Ibrahimu alifanyeje mpaka alibarikiwa? Tunamwangalia hapa mtu ni Ibrahimu. Ehe, nisomee.
Mwanzo 23 mstari wa pili.
Ndiyo.
Sara akafa katika Kiriath Arba, ndiyo Hebron, katika nchi ya Kanani.
Mstari wa 13, Mwanzo 13 mstari wa pili.
Mwanzo
13 mstari wa pili. Mwanzo 13 mstari wa pili. Tunamwangalia Ibrahimu hapo, ehe.
Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunaambiwa kwamba Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa fedha na mifugo na dhahabu. Amen. Alikuwa ni mtu mkubwa mwenye fedha ili amtumikie nani? Mungu. Ndani yako wewe una kitu gani cha kumtumikia Mungu? Ndio maana leo tunajifunza kwa ajili ya kubarikiwa kifedha ama kiuchumi. Amen. Ili tukamtumikie Mungu vizuri. Ibrahimu alikuwa na dhahabu, alikuwa na mifugo, alikuwa na fedha, akawa ni mtu mkubwa kwa ajili ya kubariki wengineo. Alikuwa na maeneo makubwa na mashamba na mabustani mengi ili azidi kubariki wengine. Leo hii tunataka tumwambie Mungu ili atupe fedha na sisi tufanye kazi kwa bidii ndani yetu. Lakini haya yote Ibrahimu alimwachilia, alijiachilia mbele za Mungu, na yeye Mungu akambariki. Alijitoa mbele za Mungu mno, hiti kwamba mpaka akaitwa baba wa imani, akabarikiwa kwa sababu ya kujitolea kwake. Lakini leo hii kuna watu wana uwezo wa kutamani kujitolea mbele za Mungu, wanashushwa viwango na wanadamu wenzao. Hao watu wa namna hii, fungua Zaburi 135 mstari wa 15. Zaburi 135 mstari wa 15. Hawa watu ndio wanaowashusha watakatifu ili kwamba wasisaminike. Hawa watu ndio wanaowasababishia wana maombi wasimtumikie Mungu kwa bidii kwa sababu ya fedha zao, ama kwa sababu ya uchumi wao, ama kwa sababu ya matambo yao, kwamba wao wana masanamu ya fedha. Wanaamini fedha ndiyo maisha yao. Wana uwezo wa kumtukana Mungu katika njia yoyote ile, kwa sababu hawaoni thamani tena bila fedha kwao. Watakwambia wewe unashinda nini wewe kwenye kanisa hilo? Unakaakaa kila siku kufanya usafi hapo kwa nini? Anaamini kwamba fedha kwake ndiyo sanamu la Mungu kwake. Hebu nisomee hao watu, anasemaje hapo?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Sanamu za mataifa
Sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu,
ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
kazi ya mikono za nini? Za wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye thamini, anaangaza, lakini vile vitu anavitolea mbele za Mungu. Leo hii wewe una uwezo wa kuwa na fedha nyingi, lakini kumtolea Mungu ni changamoto.
Una uwezo wa kuwa na dhahabu na mali kibao, lakini kumtolea Mungu kufanya kazi yake ni changamoto. Unasema Mungu ananipa nini, lakini kumbuka, kumbe hivyo vitu vyote ni vya kwake. Dhahabu na nini vyote ni vya kwake. Anatuambia hapa kwamba mataifa ndiyo thamani yao, lile lisanamu ni fedha. Amen. Kwa hiyo wewe ukiona kwamba fedha ni thamini kwako, ujue wewe ni mataifa. Mwana wa Mungu aabudu fedha. Mwana wa Mungu anamwabudu Mungu aliye nini? Aliye hai. Na neno liishivyo kwamba kama Mungu amekupa, na yeye na wewe ukampe huyo Mungu. Mtumikie kwa mali zako. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumikie kwa nini? Kwa mali zako. Anatuambia kabisa tusiumie, tusiteseke, tusiwe kama mataifa wanaoamini fedha ndiyo sanamu yao, ndiyo kitu wanakithamini. Unamkuta mtu mpaka siku za ibada anaacha kwenda kwenye ibada, anathamini kutafuta pesa. Anakuambia nitaishije? Bwana Yesu apewe sifa. Anakuambia mimi bila pesa nitaishije? Je, huyo Mungu asingekupa hiyo pumzi, ungeitafuta hiyo pesa? Leo hii hata mtakatifu mwenzako aje akwambie niazime hapo 200 300, anasema ah, wapi? Leo hii hata kichaa kuja nyumbani kwako hapo anaokota makopo, unaanza kumtukana. Leo hata ombaomba anakuja kwako pale anasema naomba hata chakula, unamuona anaokoteza kwenye majalala, ndio kwanza wewe unaokota unaenda kutupa ama unampiga. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwingine leo hii hata kula ajala, mpendwa, umefanya nini juu yake? Ibrahimu alijitoa, ndio maana akaitwa baba wa imani. Aliita, alienda kwa yatima, alienda kwa wajane, alienda kwa wazee, alienda kwa watu wasiojiweza, alienda kwa masikini mpendwa, alienda kwa wazee. Wewe je, unamtolea nini Mungu? Si mpaka kanisani tu. Nenda akajitoe mahali popote, mfanyie Mungu ili kama neno liishivyo. Amen. Jitoe. Una wanyama, una vitu ndani mpaka vingine unatupa. Kuna mwingine anakula mpaka anasaza, lakini anaenda kutupa jalalani na tena anavifukia kabisa, wakati unao uwezo wa kwenda kuvikusanya na kwenda kuwapa watu wasiojiweza. Wapo kule Morogoro hapo, unaweza kwenda Mgolole kule, unaenda kujitolea. Wengine wapo pale, wazee pale, nenda kajitolee pale, kajitoe kile ulicho nacho, mtolee Mungu asilimia yake. Amen. Hey. Mtolee Mungu asilimia yake ya 10, sio mpaka kanisani. Peleka kwa watu wasiojiweza hilo fungu lako la 10. Kusanya nguo, nenda hata kwenye mitumba kule, ukiwaambia jamani, mimi ninataka kujitolea ndani ya mwezi fulani kwa watoto yatima, nikusanyieni nguo zile zinazotoboka toboka, wanakupa. Nenda peleka, ndipo na wewe utaanza kuanza kubarikiwa kidogo baina ya nini. Lakini ukiwa mchoyo, na Mungu naye atakuwa mchoyo kwako. Weka kimya, chukua vitu, kusanya ndani mwako. Wewe kuna nguo zimekubana, kuna wengine hawana hata mavazi jamani, zimetoboka huku nyuma. Kusanya zile nguo, wapeni.
Kuna wanafunzi wengine hawana hata uniformu. Kusanya wapelekeni. Wewe watoto wako nguo zimewabana, peleka. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Mungu akubariki, si mpaka fedha. Hapa tunaambiwa kwamba aligeuza fedha, aligeuza vitu kuwa fedha, aligeuza vitu kuwa fedha, aligeuza fedha kuwa vitu. Sadaka sio mpaka fedha. Pelekeni wapendwa kwa wayatima ili uanze kubarikiwa. Jirani yako analala njaa, eti unamcheka. Why? Kwa nini unamcheka? Muonee huruma, muombee. Kama una chakula ndani, chukua mpe. Hata unga kidogo akoroge uji na watoto wake. Ile ni amani na faraja ndani yake. Eliya kuna mahali alienda, wale watu walikuwepo wana njaa, wakachukua uji ili wakoroge ili wapate uzima. Eliya akawapa uzima, akawabariki. Kuna watumishi walikuwa wanaenda katika hekalu, wakakutana na viwete wanaomba msaada, akasema mimi sina cha kukupa, bali ninaye Yesu, mchukue huyu Yesu. Walipokea nini? Uzima. Amen. Wewe kitu gani unacho cha kuwapa hao watu ili wewe unyanyuliwe, ili wewe ubarikiwe? Una kitu gani cha kumpa mtu ili wewe nawe ubarikiwe? Ama unacho chakula tu wewe tu, una kiasi chako chakula wewe. Fungua katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Tunamwona Yesu anaenda hekaluni, anaenda kusema na watu, mnachokifanya hiki kuuza vitu kwenye madhabahu ni kosa. Ehe, utusomee hapo. Yesu anavyokuwa mkali. Kwa nini hivi vitu msitoe mbele za watu mpaka mfanye madhabahuni? Ndiyo, nisomee.
Luka 19 mstari wa 10.
Ehe, Ndiyo.
Mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Luka 19 mstari wa 10.
Luka 19 Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Ehe.
Kwa kuwa mwana wa Adamu kuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ehe. Ndiyo. Fungua Waebrania 13 mstari wa 5. Yesu alikuja kutafuta vitu vilivyo nini? Vilivyopotea ndani yako. Vitu gani vilivyopotea kwenye maisha yako? Anaenda kuvirekebisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, ehe, some.
13 mstari wa 5.
Ndiyo.
Nitasoma, anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwamba usipende nini?
Fedha.
Fedha. Yeye yupo atakupa hivyo vitu vyote. Amen. Yeye yupo atakupatia. Leo hii watu wanapenda fedha kuliko maisha mengine yoyote. Anasema yeye yupo atakupa. Amen.